Nafurahia kutoka kwa Simba.
Amani ipo.
Amani fresh. Nafurahi kwa sababu amekosa kila kitu msimu huu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarudi Dar es Salaam Young Africa, tutashinda mchezo mmoja Dodoma Jiji, tutakuwa mabingwa 2022 2023. Simba lazima atakuwa amekosa kila kitu. Matumaini yake naona tayari ameshapotea, ajipange msimu unaokuja.
Wewe binafsi kama shabiki wa Yanga umeutazama mchezo, unadhani Simba hii leo eneo gani waliweza kutawaliwa?
Kiungo kusema kweli. Kiungo Azam Akaminko na Isa Ndala walikuwa vizuri kuzidi viungo wa Simba. Kwa wametawaliwa na kiungo. Kiungo tu.
Unavyokiona kikosi cha Simba hii leo, uliona kabisa Simba inaenda fainali?
Sikuiona kabisa. Nilijua tu hapa atafungwa. Toa goli la kwanza ilivyoingia, nilijua hata akichomoa ataongeza bao lingine. Na Azam inabidi tukubali. Ana kikosi kipana kuzidi Simba. Simba kikosi cha kwanza kilichoanza, yaani hata ukiangalia nje uone naye ataingia kubadilisha matokeo. Kwa wale walioanza kisha kupata matokeo, basi na Simba imekwisha. Hivyo.
Unavyokitazama kikosi cha Azam, nusu fainali nyingine inaenda kupigwa kule kule, Yanga dhidi ya Singida Big Bullet katika uwanja wa Liti Stadium. Endapo Yanga akiingia fainali, unadhani itakuwa fainali ya aina gani? Unaenda kucheza na timu ambayo ipo vizuri kisoka.
Itakuwa mechi ngumu sana. Itakuwa mechi ngumu sana, tusubiri kitapigwa dakika 90 tutaona mshindi nani. Ila yoyote anaweza kachukua kombe la Azam kwa sababu nafasi ipo kwa kila yoyote ambaye ataenda nusu, ataenda finali. Yoyote atashinda. Ila mimi kama shabiki wa Yanga, naomba Yanga iweze kupata matokeo kwenye mechi ya kwanza na Singida, tuende finali, tuweze kuchukua kombe la ligi, kombe la FA na pia huko kwenye shirikisho tupambane, tuweze kuchukua makombe matatu msimu huu. Inshallah tutachukua, inshallah.
Uwezo huo upo?
Uwezo tunao, kikosi tunacho. Akiingia mtu anatoka, yani kila anaingia ni mtu Yanga, kila anaingia ni mtu. Kwa hiyo tunaweza kuchukua makombe yote matatu msimu huu inshallah.
Shukrani.
Inshallah.
Ni dakika 90 za mchezo zimetamatika kutoka katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Simba dhidi ya Azam. Nipo na shabiki wa Yanga African hapa tunazungumza ya kimichezo. Ndugu vipi?
Kwema kabisa.
Amani ipo?
Ipo amani.
Umemtazama mtani wako amedhalilika na anaendelea kudhalilika, una nini cha kumwambia? Na binafsi kwako uliona mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa sio mbaya kwa pande zote mbili, mchezo mzuri. Ila kuna baadhi ya vitu mtani amezidiwa. Ehe, na
Unaposema kuzidiwa mtani, ni eneo gani labda Simba hii leo ameweza kuzidiwa?
amezidiwa eneo la kiungo. Amezidiwa eneo la kiungo. Unaona bwana. Sasa kwamba ni kikubwa kwamba mtani ajipange.
Msimu unaokuja. Tumeona katikati pale, eneo la katikati limeamuliwa na Ndala pamoja na James Akaminko. Ni viungo ambao ni wana nguvu, tofauti na Chama, tofauti na Sadio Kanouté pamoja na Mdhamiru. Ni wanaonekana ni wana nguvu. Huenda ikawa hii ni sababu ya hii leo Simba kutawaliwa pale eneo la katikati.
Hii ni moja ya sababu. Umeona? Ni moja ya sababu. Lakini kwamba kikubwa kwa sasa hivi mtani ni kwamba yani ajipange, ana chake. Sababu tukisema kwamba sijui Chama, Karuti, ni ajipange tu, ajipange.
Itoshe kusema labda baadhi ya wachezaji wa Simba wameshatumika muda mrefu, labda huenda ikawa hii inachagizwa na kupata matokeo hii leo.
Hilo linachangia sababu wachezaji wake wengi sana umri wameenda, ni kama Saido. Saido ni mtu ambaye kucheza dakika 45. Lakini leo ndio mchezaji tegemezi Simba kumaliza dakika 90. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Safu ya ushambuliaji imeonekana hii leo butu. Ukitazama baadhi ya mashuti waliopiga katika lango la Azam ni mashuti kadhaa tu, na goli likifungwa na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté anapata umeme kuweza kufanya makosa ya kadi ya njano ya mara kwanza na kadi ya pili ya njano. Kocha Tatu Malongo anatoa adhabu ya kadi nyekundu. Wewe kwa jicho lako la tatu, ni dhahiri wa shahiri ile ilipaswa kuwa kadi nyekundu?
Ile ni kadi nyekundu kwa sababu amecheza rafu ambayo imejulikana kama rafu ya kawaida, afu akarudia tena mara mbili na mara tatu katika tukio hilo moja. Na maana ni utovu wa nidhamu.
Ni kama utovu wa nidhamu hivi.
Na mara kwanza alionyesha vile utovu wa nidhamu, alicheza rafu afu akamwambia mwamuzi hana akili.
Ana akili. Kwa hiyo huenda ikawa hii imemponza kutoka kumdharau mwamuzi.
Lile mwanzo hata yeye pia vile vile mwamuzi alimdharau, ila ile la pili sasa ni dharau zaidi. Ndio maana akaamua bora kumpeleka tu nje akapumzike.
Imeonekana kipindi cha kwanza Azam ni kama vile alikuja kushambulia kwa kasi, alafu baadaye akatuliza ile pressure, akawa yupo katika sehemu yake ya ulinzi. Kuna baadhi ya makosa ambayo yametokea hii leo. Idris Bombo anakatwa si chini ya mara mbili katika ndani ya 18. Baadhi ya mashabiki wa Young African pamoja na mashabiki wa Azam walikuwa wanamlalamikia.
mwamuzi, uende kawa ilikuwa ni penati. Kwa upande wako wewe, kweli Idris Mbombo pale ambapo alipokuwa amefanyiwa madhambi yale ilistahili kweli kuwa penati?
Kuna ile moja ni penalty. Kwa sababu ile amechukua mpira anataka kugeuka akaja. Ila ukiangalia vizuri sana ni penalty. Ila vivyo ukiangalia kwa haraka unaweza kusema kama yeye ndo labda ndo amejikwaa, lakini ni penalty. Ni penalty.
Azam wanaenda fainali na mchezo unaofuata ni mchezo wa Young African pamoja na Singida Big Bullet. Unaiona fainali itakuwa ya aina gani endapo Young African akipata nafasi ya kuingia nusu, akiingia nafasi ya fainali, utaiona fainali itakuwa na mvuto wa aina gani?
Sisi Yanga tuna timu mzuri. Na Azam pia vile vile ana timu mzuri. Ni finali itakuwa ya kibabe. Finali itakuwa ya kibabe. Umeona? Maamuzi yote dakika 90. Unaweza ukawa na kikosi kizuri lakini ukafanya mistake, mtu akatumia mistake yako hiyo hiyo akapata matokeo. Kwa hiyo finali itakuwa mzuri tu.
Unaombea Azam msimu huu, unavyoiona kikosi cha Azam tu, unaiona ina uwezo wa kwenda kuchuana na Yanga?
Unajua hizi zote ni timu zetu za Tanzania. Ila tu ni grade tofauti za wachezaji. Umeona, na mipango vile vile ya viongozi pamoja na mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo ni inawezekana akapambana na anaweza akapata matokeo asipate.
Shukrani bwana. Shukrani bwana.
Poa vipi bale?
Amani ipo.
Sawa bwana.
Dakika 90 zimetamatika, uwanja wa Nangwanda sijaona. Kwako binafsi ni mchezo ulikuwa mchezo wa aina gani?
Bwana, mchezo ulikuwa mzuri, kwanza nashukuru kwanza mchezo umeisha salama. Lakini bwana mimi ni shabiki wa mnyama, lakini mashindano sina budi kutoka. Ngoja nitengeneze kikosi. Mwakani nikirudi nitakuwa vizuri zaidi hapa.
Unadhani leo Simba eneo gani liliweza kuamuliwa na timu ya Azam?
Mimi naweza nikasema eneo la katikati. Azamu alikuwa mzuri katikati, alimendi mchezo vizuri, cheza vizuri, aliona mabeki wa Simba, yaani viungo wa Simba. Basi ishara ndio hivyo, mpira umekuwa hivyo. Kupata matokeo hamna budi kuwapongeza.
Tumemwona James Akaminko alikuwa anamchua vizuri tu pale Chama. Unadhani Simba sasa inahitaji kwenda kuimarika eneo la katikati, wasajili wachezaji ambao wenye kaliba ya wachezaji kina James Akaminko, kina Ndala?
Ese mimi ninavyosema naweza kusema na mabadiliko mengi sana msimu huu. Kuanzia defense yangu katikati, pembeni, katikati mpaka mbele, kwa sababu viungo nilikuwa nao sasa hivi kidogo wanakuwa hali ambayo kwa mechi za ushindani hawaziwezi. Kama nani Mzamiru Yassin, kuna muda ana delay, kuna muda anashuka chini. Sasa inasababisha kuwa na mapungufu mengi ambayo mpaka kama leo umemuona nani Sadio Kanouté kapata kadi nyekundu kutokana na madhania ya tu ya mchezo, amekabiwa katikati, ameiniwa katikati, ishara ndio hivyo.
Kumekuwa na makosa ya hapa na pale. Idris Bombo anatiwa chini mara mbili kule ndani ya 18. Inyonga yule yule pamoja na Onyango. Wengi walikuwa wanalalamika ile kwamba ilikuwa dhahiri wa penati. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba, ni dhahiri ilipaswa kuwa penati ile?
Mwamuzi alikuwa vizuri. Mwamuzi alikuwa vizuri. Sina budi kumshukuru mwamuzi.
Kwamba aliwabeba nyie.
Hapana. Mwamuzi alikuwa eneo sahihi. Mara mbili zote mfululizo. Hamna penalti pale mjomba. Mara ya kwanza anadondosha, mara pili Inonga hajafika, mguu bado hajafika, kadondoka. Bado mwamuzi mimi nasema mwamuzi wetu sisi naweza kusema bado ana changamoto kubwa, lakini kwa pale bado kacheza vizuri, bado yuko vizuri.
Sawa. Niko na shabiki wa Yanga hapa ndugu.